Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Baba ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Mfalme ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Baba ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Oh, wewe ni Mfalme, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Baba, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Sema wewe Bwana, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Sema wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Sema wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Sema wewe Bwana, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Pokea sifa na utukufu kwako. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu unayeweza, unayetuponya Baba, unayetulinda Yesu, wewe ni Mungu unayeweza. Watengeneza njia zetu, watengeneza malango yetu, wewe ni Mungu unayeweza. Nakumbuka siku ile mfalme alipowaita vijana wale wanne mbele zake. Oh, Shadrach, Meshaki na Abednego wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme Nebukadneza akawaambia, enyi vijana, lazima mtamwabudu Mungu wangu. Vijana wakamwambia, hatuwezi kuabudu miungu yako, sisi tunamwabudu Mungu wa mbinguni. Mfalme kwa ghadhabu akawatupa tanuri la moto vijana wale ambao ni wacha Mungu. Mfalme alipoangalia vijana wale hawateketei, akashangaa, huyu ni Mungu wa aina gani?
Ya kwa watu katika madhabahu haya, katika jina la Yesu Kristo.
Ghafla akashtuka, akaona vijana wako wanne hawateketei, vijana ni wazima.
Inua Yesu na useme pamoja naye, mwambie Mungu, wewe ndio unayeweza. Na tufunge macho yetu kila mmoja wetu, ukamwambia Mungu, hakika ni wewe tu unayeweza.
Mfalme kwa unyenyekevu mwingi akawaita
Nenda mbele za Bwana, nenda
Mbinguni.
Tazama unaweza mambo yote katika jina la Yesu.
Hivi leo tumekuja, Bwana, mbele zako tukiomba tukuabudu, kwa maana wewe ndiwe Mungu unayeweza.
Asante Bwana, maana tunatambua asubuhi ya leo ni wewe unayeweza, ni wewe unayeweza kutuinua, ni wewe utakayetubariki, ni wewe utakayetukirimia.
Akawatoa vijana wale kwenye tanuri la moto.
Hatuna mwingine, ni wewe tu katika jina la Yesu.
Hivi leo sisi, Bwana, tumekuja.
Basi mwambie Mungu jambo mpendwa, funga macho na umshukuru Bwana, mwambie ni wewe tu unayeweza asubuhi ya leo, wewe tu ndio tunaachia nafasi ili ukaweza kushuka katika ibada hii ukatende mambo yasiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Baba yetu wa mbinguni. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu
Asante Bwana. We thank you because you are the only God that we serve.